Kundi la wanaharakati linapania kuzindua kampeni ya kuhamasisha vijana kujisajili ili kupata vitambulisho vya kitaifa. Kundi hilo lilikosoa pendekezo la serikali la kuzindua vitambulisho vinavyodumu kwa muda mfupi, wakisema mabadiliko ya kina humu nchini yatadhihirika tu pale vijana watakapochukua jukumu muhimu katika uongozi wa taifa hili kupitia upigaji kura. Hali kadhalika walikosoa halmashauri mpya ya afya ya jamii, wakisema mianya iliyopo katika utekelezaji ni tishio kwa afya ya wananchi.
We are not mobilizing our young people to pick up IDs. We are mobilizing our young people to say no to IDs that have an expiry date. Our nationality does not expire.
What was so bad about NHIF that they had to migrate it to that Social Health Authority thing that costs 104 billion to revamp? Why couldn't we have injected that money into NHIF? Right now, they're saying that now they've brought Linda Mama back. Where is the Gazette notice for Linda Mama being back? All they say is utterances on social media that for normal birth, normal delivery, you will pay it, it has been increased to 10,000, and for CS, it has been taken to 30,000.
Nobody enjoys going to the street. All of us would like to spend our time in the things that will help us to build this national project, the Kenya National Project. But if we dare stay home and do not challenge the runaway theft or now the killings that are happening in this country, then what it basically means that we will even die home based on our daily material realities.